Protecting our wildlife.
Na tukisalia katika eneo hilo, shinikizo la kutaka shule za junior secondary yani JS ziwe katika mamlaka kamili ya kujisimamia zimeshika kasi humu nchini, huku walimu wakiandamana katika shule za JS ili ziwe huru. Kutoka kaunti ya Bomet hadi Kajiado, Nyamira hadi Kilifi na hata Mombasa, walimu wanasema mtaala wa CBC hauwezi kufanikishwa humu nchini na mfumo wa sasa ambapo shule za JS zipo chini ya shule za msingi. Wanataka kutenganishwa, wakilalamikia mazingira duni ya kazi, kukosa kutambuliwa na usimamizi mbaya. Mwanahabari Lewis Musumba anaarifu zaidi.
Huko Bomet, walimu wa shule za JSS wakiongozwa na mwenyekiti wa KUPPET Ernest Kirui waliokosoa uamuzi wa serikali kuunganisha JSS na shule za msingi, wakisema unadunisha taaluma zao. Walimu hao wameshinikiza uhuru kamili katika uongozi, ufadhili na mwongozo wa taaluma, wakitishia kusitisha kazi iwapo serikali haitakubaliana nao.
We are here today to agitate for the autonomy of JSS.
Secondary school should not be perceived as an extension of primary schools. Any attempt to merge junior secondary school and primary school into the so-called comprehensive 2-9-3 system will require significant changes to the Kenyan education law. The junior secondary school teachers are facing intimidation, they are facing coercion and mistreatment at the hand of the current administrators, thus undermining their professional dignity and job security.
Walimu wenzao kaunti ya Kajiado pia walipaza sauti walipoandamana wakilalamikia uhaba wa walimu, msongamano wa wanafunzi madarasani na ukosefu wa utaalamu maalum wa JSS, wakitaka serikali iwapatie walimu zaidi na rasilimali za kutosha.
The content that is being taught in junior school, it is deep, it is complex, it requires a teacher who has done what we call specialization. Now, it is becoming a challenge when a teacher of English is told to teach something like mathematics, creative arts, something you are not taught in college.
Katika kaunti ya Kilifi, maafisa wa KUPPET wakiongozwa na katibu wa tawi Caleb Mogere waliandamana mjini Malindi wakishutumu serikali kwa kupuuza walimu na kutaka uteuzi wa wakuu wa shule wa kujitegemea, manaibu wao, bodi za usimamizi na ufadhili wa pekee.
We also want autonomy in co-curriculum activities so that even those students who are junior school students, their age limit is also catered for.
Want to ask the government to move with speed to make sure that junior schools are independent. And when we are saying this, we don't want to become principals. We just want to make sure that the education system of this country and the JS level is well managed.
Nao walimu wa Mombasa wameitaka serikali kuleta mageuzi ili kuteua wakuu wa shule waliobobea kushughulikia vijana balehe, kugawanya rasilimali za michezo na masomo zaidi na kuweka bodi huru za usimamizi.
Let's have a full autonomy of the junior school so that we are able to run all the issues.
Because as junior school teachers, we don't know anything pertaining our career progression guidelines.
Wimbi la maandamano haya linatarajiwa kuendelea kote nchini, huku vyama vya walimu vikiahidi kutokata tamaa hadi shule za JSS zipewe uhuru kamili. Levis Msumba, KTN.
Vijana waliobalehe katika wadi ya Burat kaunti